Ngumu kusimama katika nyakati hizi kusoma wasifu wa mtu aliyelala mbele yetu. Najisikia kunyenyekezwa sana kusimama nyakati hizi kwa mtu ambaye kwa maneno ya mwandishi hodari si rahisi kubeba taswira halisi ya ukubwa na wingi wa maisha yake. Hata hivyo, ninakuomba uniruhusu nisome wasifu ambao ni chembe tu ya yale ambayo yangefaa na kupaswa kuelezwa juu ya maisha yake, na hata tungepata mwandishi hodari huenda yangeweza kujaza maktaba kwa maktaba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi alizaliwa tarehe 15 Agosti mwaka 1955 katika kijiji cha Mapogoro, kata ya Idodi, wilaya ya Iringa vijijini, mkoani Iringa. Marehemu William Vangimembe Lukuvi alikuwa mwanasiasa mashuhuri aliyeshika nafasi na nyadhifa mbalimbali za uongozi na ambaye alijitambulisha kwa ubunifu, uthubutu, uchapakazi, uzalendo, uwezo wa kujitoa na kujitolea, lakini pia kujituma katika kazi. Aliweka maslahi ya taifa mbele na wakati wote aliamini katika matokeo chanya katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali na jamii. Alijulikana kwa mtindo wake wa kazi na kusikiliza kero za wananchi, kuzitatua, lakini pia kuwafariji pale ambapo wamekuwa na changamoto. Alisaidia katika kuongeza ufanisi katika sekta mbalimbali ambazo alizisimamia katika serikali. Katika kudhihirisha uchapaji kazi wake, na hii inathibitishwa na kwamba wote tumekuja hapa kushuhudia na kumwaga mtu mahiri ambaye hata siku moja kabla ya mauti wake alikuwa kazini akichapa kazi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumbukumbu tu, kamati ya mwisho ya Bunge ambayo alikutana nayo ni kamati ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi. Na maelekezo yake ya mwisho kwetu sisi watendaji wake na watumishi wake ni kuhusu, na nakumbuka, kuendelea kuratibu masuala ya maafa nchini kwa utimilifu wake. Sisi watumishi wako, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Marehemu William Vangimembe Lukuvi alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kitanewa kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1970. Alijiunga na chuo cha walimu Tabora kuanzia mwaka 1974 hadi 1975 ambapo alihitimu na kutunukiwa cheti cha ualimu.